أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبا القاسم محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه الغور الميامين، وبعد. Naam, ndugu zangu Waislamu wale wasema Kiswahili, biidhnillahi taala Allah ametupa neema, tumepewa neema ya kupata msikiti wa community ya wasema Kiswahili. Kwa hiyo kama unajisikia kama wewe umo miongoni mwa community ya wasema Kiswahili, basi umealikwa kwenye jengo letu hapa Mengo House. Kwa hiyo utafunguliwa msikiti wa Ijumaa hapa, kila mmoja amekaribishwa na familia yake inshallah. Na si wasema Kiswahili tu, hata community zingine zote zimealikwa, kila mmoja aje ili tujumuike kwa pamoja inshallah. Biidhnillahi taala, Ijumaa ijayo tutakuwa na swala ya Ijumaa hapa Mengo House. Khutba zitakuwepo za Kiswahili, za Kiingereza biidhnillahi taala. Kwa hiyo kila mmoja anakaribishwa. Karibuni, karibuni. Brothers and sisters in Islam, we are inviting everyone. There is an opening of Jum'ah here at Mengo House. The khutbah will be made in Swahili and others in English. So we invite everyone, all communities, inshallah, should come and join us, biidhnillahi ta'ala. So, sio community ya wasema Kiswahili tu, everyone is invited. Kila mmoja wetu anaalikwa, ambia mwingine ambaye hana taarifa ili tukutane inshallah Ijumaa ijayo tutakuwa hapa Mengo House. Anayeongea ni Sheroki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunawakaribisha Waislamu wote ambao wanaishi katika mji wa Colorado kuwa Colorado Muslim Swahili Society, community ya Waislamu ambao wanaongea Kiswahili kutoka katika nchi za maziwa makuu. Ni mara ya kwanza katika historia hapa Colorado kuwepo masjid ya Kiswahili. Kwa hiyo hivyo Waislamu wanaongea Kiswahili wanawakaribisha kwanza kufunguliwa Ijumaa. Ni jambo la kushukuriwa, kama community zingine wako na masjidi zao, wako na Ijumaa, na sisi pia tumefungua Ijumaa ambayo yakisema Kiswahili. Hivyo katika masjidi yetu pia pako madrasa ambayo inaitwa Madrasa tu Ikra. Masomo yapo Jumamosi na Jumapili. Kama ulikuwa hujapata taarifa hii, basi karibu na ujumuike na Waislamu wenzako. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our Masjid Swahili community.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the Swahili Masjid community.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our Swahili community.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tubaniriza mu Masjid Swahili Community yaffe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turabakira muri Masjid Swahili Community yacu. Tunawakaribisha mu Masjid Swahili Community yetu. Here we have Juma every Friday and Madrasa every Saturday and Sunday. Thank you. Welcome.
Like the Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Somalia, everywhere we speak Swahili in this world is community living in Colorado. So you are welcome, everybody speak Swahili. This stuff we do, like we have a madrasa and we open masjid too to the Muslim and help people, and we find to bring all the community together, the Muslim, and we teach ya wasema Kiswahili. Alafu baadaye tunawafundisha kulingana na mafunzo ya dini, Na ndio maana tulifungua madrasa ambayo inasaidia kuwafundisha watoto wetu, na ni kila siku ya Jumamosi na Jumapili watoto wanaletwa hapa, ni wale ambao wanaongea Kiswahili.